Alituotea duru ya kwanza, lakini pia na leo pia duru ya pili. Nafikiri huwa anatumia ile nafasi ambayo Tabora huwa wanakuwa kwenye mapumziko, na ndio maana walikataa ile mechi ya tarehe 28, kwa sababu kama tungecheza na Simba tarehe 28, tafsiri yake ni kwamba leo Simba haya magoli matatu yalikuwa yanageuka, yalikuwa yanawageukia wao, lakini kwa sababu tumecheza hapa, sisi hatukuwa na mechi ya kimashindano, wao walikuwa na mechi ya kimashindano, ndio maana wameweza kupata matokeo. Lakini pia tunawapongeza, ni kila mmoja na namna ambavyo ninavyokwenda mahali na natakiwa kutumia nini ili niweze kupata ushindi.
Leo unakubali ama leo unasema leo hawajawaotea? Hii leo hawajawaotea.
Hiyo leo pia wametuotea. Nikisema kutuotea kwa sababu gani?
Mara mbili.
Mara ya kwanza wametutetea wakati sisi tunatoka kwenye pre-season, si ndio? Na walikuja wakati wametukuta kwamba wao walikuwa na ule uzoefu, lakini sisi tulikuwa na wachezaji wengi wapya. Na leo hii pia wametuotea kwa sababu uwe jabu, yani jaribu kumake status kwamba mechi yetu ya kwanza inapokuwa ya mzunguko wa kwanza lazima Simba apate matokeo. Lakini pia na hii pia mechi ya mzunguko wa kwanza katika duru ya pili. Kwa hiyo huwa wana namna ambavyo tunasema kwamba wana ile namna, lakini naamini katika duru inayokuja hawataweza kupata matokeo namna hii nje ndani. Yaani wamepata leo na hii ndio mara ya mwisho Tabora kufungwa na Simba. Yaani hii ndio mechi ya mwisho na leo ndio mwaka wa mwisho. Simba hatokaa mfunge Tabora United maisha yake yote.